Mnavyoona mtoto ni huyu hapa, ushuhuda tosha, ni mtoto wangu.
Sababu ile tumbo mimi nilikuwa kazi yangu kulishika tu hivi. Yaani unaona kama umemshika mtoto.
Hivi umewahi kufikiria inakuwaje kuishi maisha yenye vilio, majuto na aibu huku ukinyoshewa vidole kila unapopita? Isitoshe, kichwa hakiishiwi maswali kama hivi, sitaachika kweli? Haya ndiyo maisha aliyoishi Zarina Mwazani kwa miaka 2 mfululizo. Karibu katika My Past is Over. Familia ya Mr. and Mrs. Mgawa walipitia kwenye mikono ya waganga wa kienyeji kadha wa kadha kutafuta ufumbuzi wa tatizo la kutopata mtoto baada ya madaktari kutoona tatizo kati yao. Lakini juhudi hizo zote hazikuleta majibu chanya.
Kwa majina anaitwa Zarina Mwazani Mwake. Mimi hapa nimeolewa na mume wangu anaitwa Martin Wilson Mgawa. Sisi hapa tulikuwa tunapitia changamoto ya kutokupata mtoto ndani ya miaka 2. Nilihangaika sehemu mbalimbali, nikaenda kwa waganga wa kienyeji, tena waganga tofauti tofauti. Aise, nilihangaika. Sio kwamba yani nimeenda kwa mganga mmoja au wa pili, amna, nilienda waganga tofauti tofauti. Ilifikia stage yani tulikuwa yani tulishakata tamaa kiufupi. Nilikuwa na uhitaji sana ya kupata mtoto na sana ya kupata mtoto. Yani changamoto ambayo ilikuwa inanisumbua ni mtoto. Ikafika stage sasa yani tumehangaika, tumekwenda huku, tumekwenda sehemu mbalimbali, tumekwenda kwa waganga tofauti tofauti, mpaka waganga wengine ikafikia stage wanakuambia eti wewe unatakiwa uende kwa ndugu yako, ndugu yangu tena ni mtu wa karibu, eti niende nikamwambia anifungue na nimezaliwa naye ndo alokuloga, uende ukamwambie akufungue, la sivyo wewe hautashika mimba, hautazaa mpaka unakufa hapo ulipo hapo. Yani sasa nikiwaza na umri wangu huu, afu sasa sitazaa tena mpaka nakufa. Ukija kwa wenzako unakaa majirani, wana watoto wao, wanawalea, wanakaa vizuri. Zenu unatamani na wewe natamani na mimi ningepata kitoto changu, yani kikawa yani ukiangalia wenzio wanavyocheka na watoto zao, wanavyo fly, yani na wewe unatamani yale mazingira, yani unatamani ungekuwa wewe, yani kama yani ungekuwa wewe, yani wewe ndo wale watu yani unaona nilia. Ilikuwa yani naota ndoto za ajabu, unakuta usiku nimelala, naanza kuota mara sijui nipo makaburini, mara naota nipo chini ya maji. Yani naota vitu ambavyo havieleweki. Muda mwingine naota usiku nimelala, anakuja mtu kabisa kabisa, yani kama mtu yani sijui ni nani, nimelala hivi ananiingiza lichepeo lolote kama lile la kuchotea mchanga lile. Unakuta umelala hivi, ukija kustuka hivi, unakuta mapande mapande, namwamsha naambia nimetoka na damu huku. Ukikaa yani tumbo linakuuma, yani tumbo linauma usiku. Unakuta unastuka hivi unakuta damu tu zimefanyaje? Zimetoka pale. Tumeenda hospitalini zaidi ya mara nyingi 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 nyingi. Umeona? Tumeenda hospitalini tumepima, ananiambia huna tatizo lolote na wala yeye hana tatizo lolote, isipokuwa tu mjaribu kufuatisha siku tu zile. Yaani mjaribu kufuatilia nini? Siku, lakini sio kwamba eti wananiambia una tatizo, sina tatizo. Sasa ndio kilichokuwa kinaniumiza zaidi. Kwa sababu kama mimi nina tatizo, kwa nini kule hospitali lisionekane kama tatizo la kawaida? Lakini ukienda kule hospitali unaambiwa wewe hauna tatizo lolote, isipokuwa tu jaribuni tu kufuatisha siku. Na mimi ile hali ilikuwa inaniumiza miaka 2, kiangalia nawaza mimi itakuwaje, na ndo nikifikiria yale maneno ya mganga aliyoniambia kwamba hautazaa mpaka yani kama hujaenda kuambia yule mchawi unifungue. Yani unamfuata ndugu yako unamwambia wewe mchawi na unifungue umeniloga. Kama hujaenda kufanya hivyo basi ndo hautazaa mpaka unakufa. Basi ile swala likaa linaniumiza tena, nikaa naumia nawaza ndani. Muda mwingine unakaa tu na mwezi, yani ilifikia stage hata hamu ya tendo la ndoa la mwenyewe huna, mpaka una yani huna kabisa, yani unakaa ndani hamna amani wala yani hamna. Kwa kweli mpaka nikaa mwenyewe najiuliza hii nini. Umeona walikuwa wakiongea sana, yule apati mimba, yule hivi, yule hivi, yule mgumba, yule hivi.
Maneno kibao mpaka yani nilikuwa naitwa mgumba yani. Nilikuwa naitwa mgumba yule azai yule. Anajiunga ule madonge, kata hata vidonge vyenyewe sivijui, sijawahi kula hapa nilipotoka nazaliwa. Sindano zenyewe sizijui hata zipoje rangi yake. Lakini nilikuwa naambiwa anajiunga anatumia sindano. Ila siri ya ndani wenyewe tulikuwa tunaijua sisi wenyewe kwamba hatutumii sindano wala hatujiungi, isipokuwa tu siwezi kushika mimba. Ndugu yangu, yalikuwa yananiumiza. Yalikuwa yananiumiza tena sana. Kwanza nilikuwa sina raha, nakosa amani, nakaa nawaza. Unakuta mtu anakuja anakwambia Zari, mambo poa. Hivi usomolewa una mtoto? Naambia sina. Na mtoto bwana utapata wewe bwana. Mtoto utapata wewe. Sasa nikitoka hapo roho inaniuma, nalia, naambia Mungu angalia mimi natukanwa hivi. Angalia maneno haya kashfa ninayoambiwa hivi. Mtoto utapata wewe. Wewe mtoto wenyewe unamjua yeye anapitia wapi? Unaanza kuuliza hivyo, mtoto wenyewe kwanza unamjua yeye anazaliwaje? Naanza kuuliza hivyo. Nikasema Mungu, wewe Mungu. Wewe unajua. Mungu angalia maneno. Naambia kabisa Mungu angalia haya maneno ninayoambiwa mimi. Kweli Mungu naomba unisaidie, naomba unisikie Mungu wangu. Naona sijui. Yaani alikuwa ananiumiza sana, yani sana.
Baada ya kuishi maisha yenye mateso kwa muda mrefu huku wakijua hawatoweza kupata mtoto, familia ya Mgawa ilipata neema ya kuifahamu WRM, na ndipo Mungu alipotimiza ahadi yake kama maandiko yasemavyo katika Zaburi 113 mstari wa 9. Humjalia mwanamke tasa furaha nyumbani kwake, humfurahisha kwa kumjalia watoto.
Sasa kuna siku moja tulikuwa tumekaa na mume wangu, tulikuwa tupo ndani, tumekaa hapa yani kwanza tulikuwa tupo ndani kila mtu kivyake, kiufupi tulikuwa hatuna hata maelewano, kila mtu yupo na zake, yeye yupo huko na mimi nipo huko. Yeye yani kila mtu hana hata haja na mwenzi. Yani kiufupi mimi na yeye tulikuwa hatuna hata mtu alikuwa hana hata ana hamu ya mwenzake. Kila mtu yupo tu kivyake ndani. Yani hii ndoa sijui ilikuwa inaelekea wapi. Tumekaa ndani, tumekaa tu ndani, mara moja huyu kachukua nani, akaanza kuchukua remote, akaanza kusearch search TV, akaanza kusearch search nini, anaangalia angalia nani channel. Sababu huyo hapa alikuwa anapenda sana miziki ambayo mepesi mepesi. Imefika stage akaenda akaiona WRM, akawa anaangalia, akaweka pale, akawa anaangalia. Sasa WRM ikawa inashusha miziki mizuri mizuri. Akawa ameangalia ameangalia, mara moja akaanza maombezi. Nikawa naona kichwa kinaniuma. Namwambia wewe, hebu toa mimi madude yako, mimi siamini amini kwanza, sielewi elewi tu hapo, naona unanizingua zingua tu. Wewe toa bwana kwanza. Kwa nini usitoe bwana? Tukawa tunagombana. Unajua tulikuwa ugomvi. Namwambia toa. Mara moja akaanza maombezi, anakaa anaombea. Mimi naambia hebu toa, mimi sielewi elewi bwana, unaona unanisumbua tu hapa, kichwa kinaniuma, unanipigia pigia makelele. Basi tukawa tunagombania remote, nakwambia. Huyu anambia acha niangalie mimi na hebu kwanza tusikilize kwanza maombi, mimi mbona kama yananigusa. Mimi naambia bwana hamna bwana, toa bwana, mimi ananichefua bwana hapa. Kichwa kinaniuma, ananichanganya changanya, sielewi. Nabii alikuwa anasema gusa hapo utafunguliwa huko huko nyumbani ulipo. Sasa mimi alivyokuwa anaongea vile, mimi nikaa siamini, nikamtolea tolea maneno ambayo sio, nikaenda nikagusa. Nimefika pale nimegusa, nilivyogusa nimemaliza pale, ameombea, ameombea, amemaliza, tumetoka tumekaa. Usiku wa hiyo siku baada ya kugusa tu kwanza pale kwenye ile channel, sijafika WRM usiku wake hapo, liliniuma tumbo, lilikuwa linaniuma tumbo, linaniuma, linanikata, yani kama vile utumbo unakatika. Basi usiku huo nikaenda chooni, nikaibidi niende chooni, kwenda chooni nikaalisha damu tupu. Yani damu tupu, nikawa zinatoka damu tupu, naalisha damu. Baada ya hapo nikamwita mume wangu usiku, nikamwambia mume wangu, hebu twende pale mahali kwanza. Mimi mbona naona kugusa tu ile TV pale, mbona naona kama miujiza nimepokea huku huku chooni hivi, tukienda huko itakuwaje? Hebu twende sasa. Nikaa sasa nini, nina hamu ya kufika WRM. Sasa nikaambia twende WRM, lazima twende WRM. Sasa kila anapopanga sasa tutaondoka WRM, shetani naye anapanga ya kwake. Kila tunapopanga, yani kwanza kama tunaingia na uzito hivi fulani, kila kama tunaingia na uzito fulani, tukaanza kumsikiza. Siku hiyo prophet akaanza kuhubiri, akasema kufika mahali hapa sio kitu rahisi kufika mahali hapa. Unaweza ukawa unatamani kufika mahali hapa lakini ukashindwa kufika mahali hapa kwa sababu tu ya vifungo. So shetani, yani unapotaka wewe kufika mahali hapa, wewe shetani naye anakuingizia vitu vingine, anakujazia vitu vingine, yani kunakuwa na ugumu fulani hivi. Lakini tulimuomba Mungu wa Chief Prophet Nicholas Suguye akatusaidia tukafika mahali pale. Siku ya kwanza kufika WRM, yani nilihisi ni watu tofauti. Nilivyoingia tu pale WRM, mwili ulisisimuka, nywele zilisimama zote. Yani nikaa naona mwili wote sijui upoje, sijui Siku ya kwanza kabisa nafika mahali pale, nikasema mahali hapa sio pa mchezo mchezo. Nikakaa pale. Prophet akisema ombeni vitu muhimu vitatu. Cha kwanza kinaanza cha swala la mtoto. Mungu naomba unisaidie niweze kupata mtoto. Kila prophet akihubiri akisema omba sasa kitu muhimu cha kwanza naanza na mtoto. Sasa kuna ndugu yangu kabisa ni wa karibu wa ndani akaniambia hivyo, wewe toka uanze kwenda huko WRM sijui huko kanisani, saizi una miezi hata miwili au mitatu, mbona hata hujapata hata huyo mtoto mwenyewe? Kimoyoni nikasema ninaamini, nina imani Mungu wa Chief Prophet Nicolas Suguye atanijibu na nitapata mtoto kwa wakati. Prophet akatangaza kuna semina ya wanandoa. Siku hiyo nikaa tukaa tukapanga na mume wangu tuhudhurie katika hiyo semina ya wanandoa. Ilikuwa tarehe 20, naikumbuka sana hiyo siku, sitaisahau kwa kweli. Ilikuwa tarehe 20, afu ilikuwa siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi ndio siku tuliofunga ndoa. Umeona, ikawa hiyo siku naikumbuka na naipenda sana. Tukahudhuria kanisani hiyo siku na sisi tulikuwepo. Prophet akahubiri, tukafika stage sasa prophet anaekea watu mikono. Mimi nikasema ni sababu nilivaa viatu vya juu. Mume wangu akaniambia kama hujiamini pale kupita hivyo viatu naomba uvue chini hapo. Usije unapita pale afu unaanguka. Bado nakumbuka. Nikamwambia hamna, nikaenda nikasita, nikarudi nikavua vile viatu. Nilivyovua tukaendelea pale, prophet akaekea tu mikono na mimi akaniekea. Huyu hapa mwenzangu akatangulia mbele kaekewa akaondoka. Nimekuja mimi nimewekewa nikaanguka pale.
Wewe nani uko ndani yake? Ha? Jina lako nani?
Martin.
Ha?
Huyo.
Wewe jina lako nani?
Martin.
Ha?
Martin.
Martin, huyu nani yako?
Mke wangu.
Ha?
Mke wangu.
Mke wako. Hivi hamwezi kufanikiwa hivi. Msingeweza kufanikiwa. Wanapotoka hapo unakwenda kufanikiwa.
Tumemeza.
Ameshawahi kuzaa?
Azai, azai ngo.
Ashiki.
Nakwambia Suguye azai, azai Suguye, Suguye azai,
Ha? Ha?
Mimba.
azai, azai, azai nakwambia Suguye.
Ashiki mimba.
Anaenda kuzaa sasa hivi.
Akilala tunachukua chepeo, tunachukua mimba zenyewe tunatafuna, tunatafuna.
Anaitwa nani?
Zalina.
Ha?
Zalina.
Zaina. Ha?
Tunatafuna mimba zenyewe zote.
Ha? Ha?
Tunatafuna mimba zenyewe zote.
Mnatafuna mimba?
Ndio.
Wapi?
Akilala tunachomoa mimba tu akilala na chepeo.
Mnazitafunia wapi? Mnazitafunia wapi? Mnazitafunia wapi mimba?
Baharini.
Ha?
Baharini.
Baharini.
Suguye.
Aya, mwache haraka.
Suguye nakwambia. Suguye nakwambia.
Ninawaua wote mliokuwa mnakula mimba.
Umesema.
Fire! Out! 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 Jesus name. Sakafu ni takatifu ya Mungu. Zarina, amka! Amka!
Wewe ni nani?
Mimi Suguye.
Kwa nini umenifanyia hivi Suguye?
Ha? Ha?
Kwa nini umenifanyia hivi?
Nimekufanyaje?
Wenyewe wenzio tulikuwa tunako.
Eh?
Wenzio huyu.
Nimekufanyaje?
Huyu wenyewe alikuwa hapaswi kuzaa huyu bwana.
Nimekufanyaje?
Suguye umenilisha nini? Suguye umetia nini? Kwa nini uue bwana mazao yetu bwana Suguye?
Nimeua?
Suguye bwana.
Kwa nini nifanye nini?
Suguye umenitia moto humu Suguye humu. Suguye umenitia moto.
Nimekutia moto wapi?
Suguye umenitia moto. Suguye huyu hakupaswa kuzaa kabisa Suguye. Suguye, Suguye, Suguye.
Sasa nisikilizeni mimi, mmekula moto. Niambieni, atazaa zai? Atazaa zai? Atazaa zai? Sema.
Unanitia uchungu wewe.
Atazaa zai? Sema. Sema. Atazaa zai?
Atazaa.
Sema. Sema. Atazaa zai?
Atazaa. Atazaa. Atazaa.
Sema. Atazaa zai?
Atazaa. Atazaa. Atazaa.
Waliokushika hao ndio wanakuachia, unakwenda kuzaa.
Baba, saidie baba.
Ndio nishakusaidia.
Moto unaniunguza, unanichoma.
Unakuchoma.
Blaza, blaza, mimi blaza, usiku nilikuwa naota ndoto.
Basi
Wananitia chopeo huku mbeleni, wanachukua sijui nini natoka nao.
ulikuwa uliotaje?
Wanachukua bonge chepeo wananiweka huku.
Chepeo.
Ndio lile chepeo lile wanasukumiza huku lote lile.
Lile koleo. Koleo akawa na kuingiza huku.
Ndio lote lile.
Lote. Usiku.
Ndio. Afu naota wanakuja wananiambia unanifungua.
Nakufungua. Makofi yako yana wivu sana. Anaota ndoto, wabaya wanakuja wanaingiza chepeo, koleo lile
Ndani ya sehemu zake za siri lote linaingia. Kwa sababu ni vifungo vya muda mrefu, nimekwambia mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao, muwe standby, mke wako ata miss period. Muwe standby, mke wako ata miss period.
Nguvu za giza hazina uwezo mbele za Mungu. Shetani alinyang'anywa mamlaka juu ya Zalina, na hapa anaeleza jinsi ilivyokuwa wakati anaombewa na Chief Prophet Nicolaus Suguye. Hapa Zalina anaeleza.
Akati anaombea pale, kuna stage nilikuwa na kama nipo sehemu na najiona kama ni katika ulimwengu mwingine kabisa. Najiona kama yani anaombea lakini nipo katika, yani sipo pale lakini sipo kama nipo. Yani naisikia ile sauti lakini natamani sasa hata anaposema pale Zalina, Zalina, anavyoita jina Zalina amka, natamani niamke lakini kuna vitu kama vinanizuia hivi, yani kama vitu vinanikaba hivi, yani nashindwa kuamka. Hata kuna sehemu sasa akamwambia huyu hapa, hebu mlalie kwa juu hapo. Mlalie kwa juu. Unajua, kwanza nirudi nyuma niseme kwamba kila kitu anachokifanya prophet pale kinakuwa kina maana yake. Sio kwamba anafanya tu kwa mradi tu anafanya tu, hamna. Kila kitu kinakuwa na maana yake. Ile tu ya kusema prophet huyu hapa alivyomwambia nilalie juu. Sababu ile pale tulivyofika nyumba akaniambia nilalie juu, watu waliokuwa wanakuja kula mimba walikuwa wanapitia kumlalia huyu hapo juu. Tulivyorudi nyumbani zile ndoto zikawa zinataka zirudi. Zikirudi zinaona kama picha ya mume wangu zinapigana na mume wangu, wanaondoka wale watu wanakuwa wananiogopa mimi kuja kunifuata. Ilikuwa hivyo. Wakaa hawanigusi mimi kuja kunifuata. Ndio maana narudia kusema kwamba kila kitu anachokifanya prophet pale mbele sio kwamba anakifanya tu hivi, kinakuwa na maana yake. Hata pale stage akawa anamwambia muite aamke hapo. Akawa ananiita Zalina, Zalina, Zalina. Alivyokuwa ananiita siku tumekuja kukaa nyumbani bado nikaa nasikia sauti yake, kwa sababu mwanzo nilikuwa nakaa nasikia kuna mtu ananiita Zalina, Zalina, sauti tu ya ajabu ananiita tu. Akiniita hapo nakuwa katika ulimwengu mwingine kabisa, sijielewi. Lakini sasa kaa ile sauti nasikia sauti hapa ananiita ambapo tupo kanisani. Hata nilivyokuja kuangalia kwenye ile clip tupo kanisani ananiita Zalina, Zalina. Akiniita ile nastuka hivi, zile siku ambazo nilofunguliwa nastuka hivi. Nasema hey, yani kama nakuwa timamu kabisa. Kila yani ile sauti ya huyu hapa ikawa inajirudia siku hadi siku. Yani nikikaa hivi kama nataka kupotea tu, akiniita ile sauti mimi huwa nastuka na alafu nafanyaje? Nakuwa yani nini kama najielewa vizuri hivi. Umeona? Ikafikia stage hata pale wakati anaombea, alipokuwa anaombea pale akawa anamwambia sema atazaa au azai. Hii pale aisee kuna roho ya ajabu nilikuwa nayo. Yaani sijielewi nilikuwa vipi. Akawa anamwambia atazaa azai. Alivyokuwa anamuuliza atazaa azai, yani mimi nilikuwa yani natamani nijibu niseme atazaa, lakini kuna kitu lilikaa hapa. Unajua ile kitu lilikaa hapa. Yaani sema ule wako, yani lilinikaba hapa. Yaani unajua lilinikaba. Nikasema ule wako useme atazaa. Ule wako usitoe sauti, nakwambia. Yaani lilinikaba hapa, nasema kila nikitaka kusema atazaa, yani nashindwa, yani kitu yani kilinishika hapa yani. Mpaka ilifikia yani sijui kaa ule anaona moto kama unaunguza, mwisho siku sasa mwachege. Ikatoka sauti atazaa. Ilivyotoka sauti atazaa, yule mwingine sasa nikaa nasikia sauti zinasema katika ulimwengu wa roho, kwa nini umesema hivyo? Zinanilaumu. Kwa nini umesema atazaa? Yaani kwa nini umesema? Yaani ndo hapo zikaishia hapo. Baadaye alivyokuja mara mwisho akaniweka hapa, alivyoniweka hapa kule kuniombea, ameniweka hapa, alivyoniachia ndo yani ndo lilialisha yote. Nilianguka chini, nikatoka vitu vya ajabu, najielewa, naviona vitu vinatoka vile vinaondoka, moto si moto, vitu vya ajabu vikaa vinatoka pale madhabahuni, vitu vinatoka pale madhabahuni vinaondoka hivyo, yani naona kabisa moto ule unatoka. Vilivyotoka pale mara mwisho kabisa aliniweka hapa, vilivyotoka kabisa pale ndo nikaa nimejiona mwepesi. Nainuka, naona kabisa kama nina nguvu. Akaniambia mwanangu, kesho kwa sababu ni vifungo vya muda mrefu, mwezi ujao na misi period. Yaani kwa mtazamo wa kawaida ilikuwa kama rahisi tu kusema hivi, lakini wewe au mimi huwezi yani kwanza hebu nirudie kusema tena kwamba nabii tusimchukulie ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Hivi fikiria, mtu gani mwenye ujasiri wa kusimama mbele ya watu Umma ambao umemzunguka akasema kwamba mwezi ujao kwa sababu ni vifungo vya muda mrefu, mwezi ujao na misi period. Alafu ikatokea akamisi. Kweli hivi nani mwenye ujasiri wa kusimama kumwambia mtu kama hivyo afu baadaye akananilie akaja akamisi kweli? Yaani hapo ndipo tunapotakiwa kufunguka kuangalia nabii wa kweli ni nani. Unatakiwa hapo uangalie, yani tusihangaike, wana WRM tusihangaike. Kwa sababu aliposimama tu kuongea kile kitu pale hapo kabisa, yani Mungu amekufungulia wazi kwamba yule ni Masihi, yani yule ni Masihi wa Bwana. Amekufungulia wazi tu kabisa huyu ni nabii kabisa kabisa, yani kabisa imejionyesha kwamba mwezi ujao na misi period. Umeona? Hivi ni nani anayeweza kusimama mbele ya umma kwa kujiamini kabisa akasema kwamba mwezi ujao na misi period, afu ngoja ukaja ukamisi kweli? Hivi ni nani? Kwa kweli kwanza mimi nilikuwa kweli so mnani, nilikuwa sio mtu wa imani hiyo. Lakini nasema kwamba nabii ni kama mwalimu. Nabii ni mwalimu mzuri kwetu. Mimi mwenyewe yani nilikuwa naangalia WRM lakini nilikuwa sijui chochote, hata kuomba sijui, niseme tu ule ukweli. Lakini nabii amenifundisha, nimejua kuomba. Ingawa hatujakaa hivi kwamba kaa hapo na mimi nikae hapo twende aanze kunifundisha hivi na hivi, lakini kupitia tu anavyoongea, anavyosema, anavyofundisha, yale mafundisho yake yamenijenga mimi kiroho. Sasa hivi ninajua kuombea na ninajua kujiombea mwenyewe na kuomba, hata kunena kilugha naweza kabisa. Kwa sababu nini? Ya maneno yake ya kufundisha, maneno yake yanatoka moyoni kabisa. Anavyokaa anafundisha nabii anaongea hivi na hivi kabisa, unajua kabisa hili neno nabii ameongea hapa limenigusa kabisa. Anaongea ni vitu ambavyo vinatoka kwenye damu kabisa. Kwa hiyo yeye mpaka pale anakwenda ananifungua mimi, ninakuja pale ananiambia mwezi ujao na misi period, tayari nilishakuwa nina imani kwamba huyu hapa ni nabii, na tayari nilishajua, tayari alishanijenga. Nakwambia amenijenga kwa sababu sijawahi kukaa mimi na nabii hivi akanifundisha hata siku moja, lakini amenijenga kupitia ninavyomwangalia tu kwenye television. Amekuwa mwalimu wangu nabii. Amekuwa yani amekuwa msaada wangu. Hata ninapotoka muda mwingine huko na stress zangu, nikienda nikiasha WRM nikimsikiliza nabii, nakuwa na amani, nafanya maombi hivyo na relax. Imefika stage alivyonitolea unabii vile, kaa na furaha nasema he, baada ya miaka yote hivyo hivi kweli na mimi nakwenda kuzaa, na mimi nakwenda kuwa na mtoto. Unajua hakuna kitu kizuri kwenye ndoa kama kupata mtoto, eh? Hakuna kitu kizuri kwenye ndoa kama yani mnapoolewa na mume wako mna furaha, mna amani kama kupata mtoto. Yani hakuna kitu kizuri kama hicho. Hakuna, sikwambie mtu. Siku ikaendelea, tukaendelea kukiri ushindi, tunasema kama nabii alivyosema ndo hivyo hivyo. Naomba isipite wala isinanilie. Imefika sasa stage, lakini mimi nikasema hata sisubiri mwezi hapa. Mimi niliambiwa mwezi ujao na mimi si period hapa. Nikaa namlazimisha bwana tu tukapime. Mimi hapa nyewe kwanza hapa nyewe sielewi, twende tukapime, mimi tayari na mimba. Wewe niambie, he, we mke wangu, mimba yenyewe hata mwezi bado. Unataka kwenda kupima hata mwezi bado? Nikamwambia bwana, mimi hapa nakwambia mimi na mimba. We twende tu tukapime, mimi na mimba tayari. Nina mimba. Basi ananiambia, mimi bwana mimi siendi kupima hata wiki bado, hata kiumbe chenyewe hakijajienga sijui na nini. Anaanza kunitolea mamitabu yake ya shuleni huko, anaanza kunifundisha fundisha sijui. Nikamwambia bwana mimi shuleni nishakaa mimi hapa. Mimi hapa na mimba, hebu twende hapa. Mimi hapa ukafundishe huko wanafunzi wako, mimi sio mwanafunzi hapa, mimi na mimba. Nenda chukua bima hapo uende. Sasa wewe uendi? Ah, mimi siendi, mimi nakusubiria tu hapa hapa. Nikamwambia haya, yani nilikuwa naitaka ile ruhusa tu. Kwa nini tu usiende kupima kipimo, ukanunue kipimo ukapima tu nyumbani? Nikamwambia mimi vipimo vile siviamini kwa sababu kila siku nikichukua kupima vile vipimo mimi sipati mimba. Kwa hiyo hapa cha msingi tuondoke tu hospitali, labda tunaweza kupata nini ukweli. Akaambia hamna, wewe amini tu, hebu kachukue kile kipimo. Leo badilisha duka, leo nenda kanunue duka lingine. Akaambia hapo hiyo point hiyo. Hebu kwanza nikabadilishe duka. Ili lile duka itakuwa ina mambo mambo. Hebu kwanza tukabadilishe duka hapa isije likanirudisha nyuma. Nimechukua kikopo nimepima pale, nimemaliza ile kile kidude nikaika pale nikafunikia na stika mwenyewe, nikaendelea nikaenda zangu nje. Nimeenda peke yangu, mume wangu yupo zake nje. Nimeangalia hivi, nikuta mistari miwili imesoma chacha. Kwanza hizo kelele, we Mungu we! Niliachia kelele, Mungu kaniona mimi, naruka juu. Yaani naruka na galaka. Mume wangu ananiambia nini nini, naambia ona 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 ona, nakwambia basi tukaanza kufurahia, tunaimba, tunasifu, tunacheka, nakwambia ilikuwa furaha ile siku. Usicheke kwa nguvu hapo utaumia. Huyu bwana usiruke ruke.
Usirukeruke. Wakati tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tunaenda usirukeruke, usirukeruke, hebu tulia kidogo kidogo bwana, utaumia bwana, usirukeruke, hebu kwanza cheka kidogo kidogo. Basi nakwambia tuna furaha, tuliimba, tulicheka. Nikamwambia sasa hivi bwana, unajua nini? Utukufu ni kwa Mungu. Huyu Mungu wa Chief Prophet, hebu Suguye, hebu piga WRM sasa hivi hapa tuwaambie kwamba tayari bwana mambo huko yashakubali huku. Hebu piga, naambia subiri kwanza furaha ishe. Nikamwambia wewe piga bwana, hebu piga bwana. Huu ni furaha, hebu piga. Tukapiga simu muda ule ule. Yaani tulivyopata tu tulivyoambiwa ise, tulivyopima tukaona pale na mimba, tukapiga simu muda ule ule WRM, tukajulisha kwamba nimepata ujauzito, nimemiss period kama prophet alivyosema ni vile vile, haijapita siku wala nini wala nini. Yaani alivyosema kwamba mwezi ujao na miss period ndio vile vile, haijapita. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu wa Chief Prophet Nicolas Suguye kutokana na changamoto ile. Yaani kwanza mimi nashukuru Mungu mimba yangu haijanisumbua kusema labda kuumwa au kufanyaje. Mimi nimekuwa kiutukufu. Mimba yangu imekuwa kiutukufu. Kwa kweli nashukuru Mungu, mimi ujauzito wangu mpaka nazaa sikuumwa. Yaani sikuteseka, yani kwa ufupi nilikaa nilirelax. Labda tu baadhi ya vyakula ndo nikawa nafanyaje na nani na bagua bagua, lakini nikaa nimerelax. Kwanza nikaa napenda sana kwenda kanisani, nasali, narudi, namuomba Mwenyezi Mungu, umeona nakuwa na amani, na tena na amani sana. Siku moja ya mkesha nilienda kanisani, nilikuwa na ujauzito. Baba akaja pale akaa ananiambia, akaniuliza mimba yako ina miezi mingapi? Nikamwambia na miezi huu mwezi wa 8. Mwezi wa 8, hongera. Nikamwambia asante. Sasa ikafikia stage sasa, yani baada ya miezi 8, miezi 9 kutimia, imefikia stage sasa nakwenda kujifungua. Mimi yani ile mimba kwa kusema kweli tu ilikuwa ni ya utukufu. Yani mpaka mimi mpaka naenda kujifungua mara ya mwisho, Mungu alisimama upande wangu. Yani toka mimba imeanza mpaka mwisho, Mungu alisimama upande wangu, alikuwa na mimi. Kwa sababu mpaka mara ya mwisho mimi nimekaa usiku nikasema Mungu naomba kesho nikajifungue salama. Sababu nilishapiga ultrasound akaniambia kila kitu kipo sawa na sio muda utajifungua. Nikamwambia Mungu naomba nikajifungue salama. Mungu, kwa sababu madhabahu ya Chief Prophet Nicolas Suguye, madhabahu ya kusema kwamba ukienda pale sema kwamba Mungu mimi nataka kitu fulani unapata. Mungu mimi nataka hiki anapata. Nikamwambia Mungu asante kwa hii mimba. Lakini Baba naomba unisaidie niweze kupata mtoto. Nahitaji sasa hivi nipate mtoto wangu wa kiume. Ikabidi nikamuomba Mungu, ingawa kulikuwa kuna mambo mengi, vitu vingi, maneno mengi yanaongeleka na ndugu zangu, lakini sikujali. Nilisimama na Mungu wa Chief Prophet Nicolas Suguye, kwa maana ndiyo Mungu niliokuwa namwamini na niliyomchagua niongoze katika maisha yangu. Nilisimama nikamuomba Mungu, nikasema Mungu naomba tarehe 28 nikajifungue mtoto wangu mzuri wa kiume. Tulivyoenda hospitali usiku, tumefika pale hospitali, watu niliwakuta kibao, nimefika pale la ilioje. Nikasema asante. Akaambia ni wakati sasa, sababu nimeumwa uchungu masaa mangapi, 8 au vipi. Akaniambia sasa huu ni wakati wako mwanangu, unakwenda kupata kitoto chako. Nikamwambia asante. Yaani ninavyoongea hivi unaweza kusema wewe unadanganya. Ninavyoongea hivi kwa sababu wewe hujaona, unaweza kusema sijui nisemeje. Lakini mimi niliyoona ndo ninasema Mungu alikuwa upande wangu. Mungu wa Chief Prophet Nicolas Suguye alikuwa ananiangalia hatua, kila hatua ninayoipiga alikuwa upande wangu. Sasa yani mara ya mwisho kabisa ananiambia mwanangu unazaa sasa. Hongera, unakwenda kuzaa sasa. Nilikuwa naomba Mungu, nalia uchungu wangu, naomba Mungu wa Chief Prophet Nicolas Suguye naomba unisaidie. Yaani watu wanalia lakini mimi nalia na Mungu tu wa Chief Prophet Suguye, nalia na Mungu tu mpaka nafika stage sasa mwanangu naenda kuzaa. Na kweli pale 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 yani ananifuata, huyu tayari ashakubali. Naanza kuzaa pale, nimezaa salama salimina, sijazaa kwa operation, sijazaa yani nimezaa kawaida, nimezaa salama salimina, mtoto wangu nimezaa, yani mtoto yule amezaliwa tu pap, kitoto changu amekichukua amekiweka hapa. Nikasema huyo wa kiume huyo nesi. Nesi huyo wa kiume, nimefumba macho. Nimekaa namwambia nesi huyo ni wa kiume huyo nesi. Ananiambia ulijuaje? Nakwambia nesi huyo ni wa kiume.
Nakwambia kwa sababu gani? Mimi najua tu kwa sababu madhabahu yangu ninayoiabudu mimi huwa haiongopi. Hiyo ni wa kiume. Ni kweli. Ni kweli ni wa kiume. Hivi huyo nabii gani? Hebu nielekeze na mimi natamani niende. Huyo nesi unajua alikuwa toka mwanzo nikiwa naumwa uchungu mpaka kaa ananiuliza hii nani. Akaambia naomba unielekeze niende aisee hapo hapo mahali. Nikamwambia ni wa kiume, ni wa kiume ndio. Ongera akanionyesha kabisa. Umemuona, akanionyesha na jinsia kabisa nikiwa nimelala. Umemuona? Nikamwambia nimemuona aisee, nimefurahi sana. Akamchukua mtoto wangu akamweka hapa kinalia. Yani nilikuwa najiona kama nipo sehemu fulani hizi ya furaha, yani nikaa na amani. Nikasema asante Mungu, hatimaye na mimi naitwa mama, mtoto wangu jamani, nimemkumbatia. Nimekishika hivi nasema Mungu, umejua kunifurahisha mimi. Hata sijui nikulipe nini Mungu wangu, lakini mimi sina cha kulipa zaidi ya shukrani kwako. Hata nikifanya nini haitoshi zaidi ya shukrani tu na kukuomba wewe Mungu. Asante. Nikamwambia Mungu asante, nikajifungua mtoto wangu salama pale. Namshukuru Mungu wa Chief Prophet Nicolas Suguye. Nimetoka salama siku ile ile tu pili yake nikaruhusiwa mahali pale. Na washauri ndugu zangu, dada zangu, baba zangu, mama zangu, hata nao waliokuwa wanaopitia sasa hivi changamoto kama iliyokuwa ya kwangu mimi, wasikate tamaa. Wasikate tamaa na wasiache kumwomba Mungu wa madhabahu ile. Mungu wa madhabahu ile yani yupo wazi. Mungu wa madhabahu ile hatanii, hana matani, anatenda kazi muda wote. Yani kikubwa ninachowashauri wawe tu na imani, kwa sababu imani yao ndo connection kubwa ya kupokea pale wao na ile madhabahu. Kwa hiyo wawe na imani, wawe na imani, waamini tu kwamba nikifika, hata kama umeenda pale una miaka miwili mitatu hujapokea, usikate tamaa. Mungu yupo upande wako. Yaani wewe amini tu, kuwa na amani. Ukifika pale mahali pale kuwa na amani, wewe kuwa na furaha. Mpaka naongea hivi, yani naongea kwa imani. Kwa sababu gani? Mimi nimepokea na nimejionea mahali pale. Usije ukahangaika, utaenda kuhangaika bure ukasema nitoke hapa labda niende huku nitapokea labda hivi nitapokea. Hapana. Mahali pale pana nguvu. Mimi ndo ninayokuambia, mimi nimepokea kwa imani, nimepokea mahali pale. Mahali pale pana nguvu. Umeona? Usihangaike mwana WRM, usihangaike. Amini tu. Ukiamini tu, imani yako tu itakuponya. Imani yako tu. Yaani imani yako tu ndio itakayofanya wewe upokee pale. Mimi ndo nawaambia kabisa, yule ni nabii wetu aliyetupa Mungu. Kwa hiyo wamwamini kama ninavyo, natamani wamwamini, yani kila mtu amwamini pale kama ninavyomwamini. Mimi ninamwamini nabii 100%. Hawezi ukaniambia chochote kuhusu nabii mimi nikakuelewa. Siwezi yani si kwanza pale mimi ni kwangu, siwezi nikahama mahali pale. Mtapokea hitaji yenu mnayohitaji, ni imani tu. Imani yenu tu ndio itawaponya mahali pale. Mahali yani fikirieni kabisa, angalieni kila kitu changu mimi kilipotokea, chochote kilikuwa wazi mahali pale. Hakuna maigizo. Na naomba niseme kwamba mimi sijatumwa nipewe labda kusema labda nimetumwa labda nimepewa hela, kwa sababu kuna akili za watu wengine wanawaza kwamba huyu pengine kapewa hela huyu. Kapewa hela huyu aongee hivi, kapewa hela huyu pengine labda aigize hivyo. Lakini hapa hamna maigizo hapa. Yaani nawaambia kabisa really hamna maigizo hapa. Yaani hamna maigizo hapa. Yaani tupo, yani hii ni serious kabisa, Mungu amefanya. Hakuna maigizo hapa. Sijapewa hela mimi. Mimi nilikuwa na, yani mimi hapa ndo nilikuwa nina shida, nilikuwa na changamoto ilikuwa inanisumbua. Unaelewa? Nilikuwa na changamoto mimi. Nilikuwa sina mtoto, nilikuwa naitwa mgumba, matusi kibao. Leo mimi naitwa Mama Divine. Naitwa Mama Divine mimi jamani. Nawaambia kabisa msihame mahali hapa, sijapewa hela. Yaani kuna watu wengine hapa saizi bado hawaamini. Yaani bado miujiza yote yanayotendeka mahali pale, madhabahu pale, bado mtu haamini. Ah, yule hakuna chochote. Lakini mimi nawaambia yule nabii tulio naye sio nabii wa mchezo mchezo. Narudia tena kusema, kauli nilishaisema mwanzo, lakini narudia tena kusema, yule nabii sio nabii wa mchezo mchezo, sio nabii wa kutania. Sio nabii wa kutania. Yaani yule ni yani yule, yani tuseme ni zawadi, tuseme kama ni lulu tumeshushiwa kutoka kwa Mungu wa Tanzania wote. Leo mimi ningekuwa na vifungo vyangu mpaka saizi, na pengine ndoa yangu ingesha kufa hivi saizi. Isingekuwa ndoa hapa. Ninavyosema hapa isingekuwa ndoa hapa.
Hata sijui isingekuwa ndoa hapa bila nabii. Lakini kwa uwezo wa Mungu wa Chief Prophet Nicolas Suguye ametuletea mtumishi wake, ametufungua, amejidhihirisha kupitia mtumishi wake. Leo ametufungua. Leo mimi naitwa Mama Divine na Baba Divine. Hapa anaitwa Baba Divine. Umeona ni raha iliyoje. Kwa hiyo naomba na WRM wote tumwamini. Hebu tumwamini, tuaminini 100% nabii kama ninavyomwamini mimi. Mungu ametupa nabii, nabii wa kweli kabisa, ni nabii wetu. Tunapokaa hapa tunakaa na mtu mzito pale. Ingawa tunamuona tu kwa macho ya kawaida, macho ya nyama hapa, tunamuona tu ni mwanaume kama wanaume wengine, yupo hivi, yupo hivi, lakini tuna mtu mzito pale. Yeye anatumiwa na Mungu kwa viwango vya juu, sio viwango vya kawaida, yani kwa viwango vya juu.
Mr. Mgawa ambaye ni mume wa Zarina anaeleza jinsi safari hiyo ya kutafuta mtoto ilivyomtesa yeye kama mwanamume hata kufikia hatua ya kujutia kuwa na mkewe Zarina. Hivi sasa hayo yote ni historia tu, kwani sasa Mr. Mgawa anaeleza furaha alionayo baada ya Mungu kuikumbuka familia yake.
Kwa majina naitwa Martin Wilson Mgawa, ni mmewe halali Zarina. Mi na mke wangu ndo tulikuwa napitia changamoto ya kukosa mtoto kwa muda wa miaka 2. Tumekaa miaka 2 kwenye ndoa bila mtoto. Na mimi peke yangu nilikuwa napitia licha ya changamoto ya mtoto, yani ilikuwa ni changamoto ya mtoto, lakini ilikuwa imejifunga kama ilikuwa na changamoto ndani yake kama tatu hivi. Kwa sababu alikuwa sio kwamba alikuwa hazai tu. Cha kwanza akifika kwenye period ilikuwa inanilazimu mimi nitoke kazini. Lazima, yani siku yoyote anapotaka kuingia period lazima nitoke kazini. Kwa sababu alikuwa hawezi kufanya kitu chochote. Nipike, nimfulie, nifanye kila kitu mpaka siku ya 5 kuelekea ya 6 ndo pale anapata nafuu. Tena napata kuondoka kazini. Cha pili, alikuwa na mashetani, tuseme mapepo. Tuko kwenye nyumba za kupanga. Yakiamka sasa anavyoanza kupiga makelele, watu wote wanajaa madirishani. Wanaanza kunani. Afu yani hata wakati yakishamtoka, ukipita kwa majirani njiani wanaanza kuonyesha yule pale ndo mkewe, mkewe yule pale, mkewe yule pale. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana. Yani kutokana na changamoto zote alizokuwa anapitia, kukosa mtoto, hana mtoto, afu kila mimi niko kazini, kila period niweze kuhudhuria, kuja kumfulia nguo na kufanya kumpikia. Yani mpaka wakati mwingine nilikuwa nawaza kumwacha. Labda niache. Naona kama nilikuwa naona kama nimebeba, kwa sababu hakuna mtoto, hakuna maana. Ni kama nimebeba mzigo. Basi baada ya Mungu kutufanyia muujiza, kwa mara ya kwanza mke wangu ameenda, tumebishana, nikamwambia nenda kachukue kipimo duka fulani, kaenda kachukua, kapima. Mimi naendelea na shughuli zake, naendelea na shughuli zangu, naye anaendelea kupima. Baada ya kupima ashamaliza kupima. Nimekaa mimi naendelea na shughuli zangu, napanga nguo zangu, nakuta anaruka na makelele, anaruka ndani. We nini umechanganyikiwa au? Anakwambia njoo uone. Njoo uone, ananionyesha kipimo na kipimo kina mistari miwili. Nikaangalia. Nikasema mimi kweli, mimi yani inakuwaje? Inawezekanaje? Yani watu wote, yani unajua nika imagine picha kwamba watu wote wanakaa gorofani, wanakaa chini wengi. Inakuwaje Mungu atujibu sisi, anatujibu sisi kirahisi hivi na wale watu wote? Sisi hatujafanya chochote, hatujatoa milioni, hatujafanya nini kwa Mungu. Yani unajua nilishangaa nikasema inakuwaje Mungu? Yani nilifurahi. Yani nikamwambia sasa tulia. Saa hizi kupika mimi sasa. Mimi nitapika asubuhi, nitakupikia wewe lala mpaka saa 2. Mimi nikiwepo hapa nitaamka nitakupikia asubuhi, mchana, jioni, wewe utakula, wewe baki kama malkia sasa. Nataka nikutuze sasa. Basi tumeenda, hatimaye miezi 9 ya ujauzito ikawa imetimia. Nimekaa makazi kwangu, Nikapigiwa simu na dada asubuhi, Zali uchungu umemwanza, tuko hata hivyo tuko za kiemu hapa hospitali. Nikawa naendelea kuwasiliana nao. Mara ya mwisho nakumbuka akanipigia Zali mwenyewe simu. Akaambia mimi nimeshajifungua. Nikamwambia we, hebu acha masiala. Wewe utoke leba saizi upige simu wewe, leba unavyoisikia mimi na ninavyosimuliwa, wewe utoke una nguvu gani ya kujifungua na kuchukua simu nyanyue upige? Nikamwambia mimi nimeshajifungua. Ehe, nikamwambia haya, kama umeshajifungua mtoto gani? Akamwambia otea. Nikamwambia kama mimi sitaki kuotea. Wewe niambie mtoto gani? Sitaki kuotea, sitaki aje anichukie kwanza. Nikamwambia baba, mbona uliotea mtoto wa kiume wakati wa kike amekuja? Akaniambia mtoto wa kiume. Nilikaa chini nikamshukuru Mungu kwanza, nikamwambia Mungu, mimi na kusali kwangu kwa mawazo mawazo huku, afu nikikuomba, yani nikaona kama Mungu amenijibu. Yani Mungu, mbona unanijibu mimi kama ulivyokuwa unamjibu Elia wakati Elia alikuwa na imani, mimi imani yangu ndogo, muda mwingine napitiliza nalala. Yani nikashukuru Mungu sana. Yani mpaka leo naita Baba D, namshukuru sana Mungu. Yani amani ipo, furaha ipo ndani saizi. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana. Na washauri akina baba ambao wanapitia changamoto kama mimi, kwanza waamini kwamba shetani yupo kazini, na waamini kwamba Mungu yupo, na waamini kwamba shetani si lolote kwa Mwenyezi Mungu. Wakimwomba Mungu katika kweli na haki, Mungu anajibu. Yani wachukue imani yao wale wote ambao hawaja, kama ushawahi kufika WRM au hujawahi kufika, unaiangalia kwenye TV au kwa jirani yako, chukua imani yako, sogea WRM, Mungu atakujibu. Mungu wa WRM hachelewi, kwanza anajibu kwa wakati. Usimlazimishe ajibu kwa wakati gani. Mungu anajibu kwa wakati wake. We endelea kumuomba, amini. Ukiamini tu inatosha, Mungu atakujibu kwa wakati wake. Baba unayepitia changamoto kama yangu, wala usimwache mkeo. Mchukue mkeo, mbebe, msogeze WRM. Masiwa Bwana Chief Prophet Nicholas Suguye atafanya yake na Mungu atakujibu kwa wakati wake.
Dada yake Martin, Bi Imelda Mgawa, anaeleza jinsi familia yake ilivyokata tamaa juu ya Zalina.
Kwa majina naitwa Imelda Wilson Mgawa. Mimi ni wifi yake Zalina. Nashukuru Mungu kwa wifi yangu kupata mtoto, familia yetu imefurahi. Japo kipindi cha nyuma alivyokuwa ashiki mimba, yani hata sisi kwa kweli tulikata tamaa. Kwa hiyo nilimwelekeza kakaangu ndo akanielewa, akaenda kwa Nabii Suguye. Alivyoenda alirudi akaja akaniambia, dada, nabii kanitabiria kama mke wangu mwezi ujao anaweza kamisi period akapata ujauzito. Kweli nilikaa huku na mimi nikaendelea huku kumuomba Mungu. Mama yangu ni mtu wa Iringa, akawa anaendelea kunikumbusha na niuliza, vipi tayari mjamzito? Naambia mama bado. Mama anasema hapa hapana, mwanangu hajapata mwanamke bado. Kwa nini hapati mimba? Nikawa namtia moyo mama, naambia mama usivunjike moyo, mimi najua lazima atapata tu mimba. Nashukuru Mungu, kuna siku akanipigia simu akaniambia, wifi, mimi mjamzito. Mimi kama mimi sikuamini. Nikamwambia njoo, akaja kwangu, nikaja nikampeleka hospitali kweli kuhakiki, nikakuta kweli mjamzito. Mpaka ilipofikisha miezi 8 akaja kwangu, nikakaa naye mpaka miezi 9, mpaka siku ya mwisho anapata uchungu, nikampeleka mimi mwenyewe hospitali za Kiemu, nikawa naye bega kwa bega kama wifi, nikaendelea kumuombea. Nashukuru Mungu akaja akajifungua, alijifungua salama. Nashukuru Mungu. Na leo jana akanipigia simu usiku akaniambia watu wa WRM wanakuja. Kwa kweli nilifurahi, nikamwambia mume wangu, akasema da, Yaani wana moyo, wana upendo wa ajabu. Yaani kwa kweli nashukuru Mungu nilivyoona nimefurahi. Yaani kwa kweli nawashauri mabinti na wale wasichana kama mimi ambao washaolewa hawapati watoto. Yaani na washauri waamini Yesu anaponya.
Kwa kweli tunamshukuru sana Chief Prophet Nicolas Suguye na Mama Hana. Kiukweli wametufanyia kitu ambacho hatukutegemea kwenye maisha yetu. Yaani sijui hata nisemeje. Yaani toka mimba mpaka leo bado wako karibu. Sisi tulikuwa tunajua labda yameisha toka mimba yameisha, lakini ameendelea kutufuatilia siku baada ya siku. Yaani mpaka leo bado sisi tulijua sasa tushashuhudia imeisha, lakini bado tunapigiwa simu tena.
Kwa kweli ninamshukuru sana baba yangu Chief Prophet Nicolas Suguye na mama yangu kwa zawadi hizi ambazo walizotupatia, tumezipenda, tumezifurahia sana. Pia nasema asante kwa kuwa nasi kwa muda wote kipindi cha ujauzito mpaka saa hizi nimezaa na mtoto. Nashukuru Mungu kwa upendo wao, kwa kujali, kwa kuthamini. Kwa kweli ninawapenda sana.
Maandiko yanasema katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Mtoto kangu kazuri kamependezea na kitanda chake se. Hey, hongera. Wow. Di huyo. Haki ya Mungu. Asante Mungu, asante Baba kwa hii zawadi. Asante Baba na mama, asante, nina amani. Nimeipenda. Hey. Nina amani jamani, na kitoto changu. Na kitoto changu tena hiki jamani kizuri. Utukufu wa Mungu.
Kiyayuke kwa jina la Yesu Kristo.
Kama mnavyoona mtoto ni huyu hapa, ushuhuda tosha, ni mtoto wangu.
Sababu ile tumbo mimi nilikuwa kazi yangu kulishika tu hivi. Yaani unaona kama umemshika mtoto.